Sisi kikubwa mashabiki wa Simba hatuwezi tukabishana sana na mamento. Mpira ni furaha, mpira ni utani wa jadi. Sisi leo tulikuwa tunacheza na timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo tunachoshukuru matokeo tuliyopata, tukuja kwa ajili ya kujipima, na mnajua kabisa kwamba Simba 90% ya wachezaji wote ni wapya. Kwa hiyo uwezo wa wachezaji wetu tunauona na tuna furaha kwa hapa tulikofikia. Nafikiri hata ukitizama hakuna mshabiki aliyotoka analalamika, ameona uwezo wa timu yake. Ni swala la muda. Ni swala la muda. Simba hii mnaoiona ni Simba tutaenda kufanya maajabu. Sio mwaka huu, sio mwakani. Hiki ni kipindi chetu cha kutamba. Kariri kauli yangu.
Tumeona tulikuwa tunazungumza na mtani wako hapa, anasema watu pungufu na bado mnatoa sare. Utatamba vipi na watu wakiwa wamekamilika sasa?
Narudia tena, tulikuwa tunacheza na moja ya timu kubwa Afrika. Naomba kariri kwa kitu nilichokwambia. Moja ya timu kubwa Afrika. Mwalimu ana mbinu, Ibenge ni mwalimu mzuri sana Afrika hii, na ana wazifa wake ambao hatuwezi kuzungumzia, kila mtu anajua professional ya Ibenge ilivyo. Kwa alivyopewa red card mchezaji wake, na amejua jinsi ya kujipanga na akadefense, akapiga counter attack, akapata matokeo. Ndio maana ya timu kubwa.
Mmoja wachezaji ambao Simba waliingia sokoni na wakamkosa ni Serge Poku ambaye amerudisha goli leo. Unajutia kumkosa?
Ukisema unajutia kumkosa mchezaji, sidhani kama ni professional. Tuliowapata tunavyojivunia nao na tuliowakosa huenda next time wakaja Simba. Kwa hiyo sisi as a professional mashabiki wa Simba ni professional mashabiki, na unajua hatukurupuki wala hatusemi tukatwe mkono wala tufanye kitu chochote. Tunasema kwamba Simba ni kubwa kuliko mchezaji yoyote yule. Tutapenda kwanza Simba alafu ndo watafuata wachezaji. Kwa hiyo sisi tunachokisema kwamba leo tumemkosa, kesho tutakuwa naye. Hatuwezi kumsema vibaya leo, kesho tukaanza kufuta kauli zetu.
Maliza na msimu huu kwa kikosi unavyokiona cha kwako. Mtani anatoka atoki mwezi unakuja.
Naomba nikwambie kitu kimoja, katika vitu ambavyo sipendi kuvifanya ni kubeti dabi. Unaweza ukakamilika na ukafungwa, na unaweza ukawa hujakamilika na ukashinda ile dabi. Kumbuka tulikuwa tusha kutoka 3-3 na mtani Ile dabi Simba tulikuwa wabovu kweli kweli, lakini mwisho wa siku kilichotokea kitu gani?
Cheza vijana.
Walicheza vijana, tumefungwa goli 3 kipindi cha kwanza, goli 3 kipindi cha pili, tukasawazisha na tukadraw. Hawakuamini macho yao. Kwa hiyo mimi upande wangu siku zote huaga sibeti dabi na wala sijawahi kuitabiria dabi. Naingia uwanjani kwa sababu napenda mpira, kwenda kuangalia timu yangu na kuisupport.
Unajiamini kukutana na mtani?
Anytime bro. Kwa kikosi hiki najiamini sana.
Asante.